Mimi naitwa Joseph Parsambei, mkurugenzi wa Mtandao wa Wafugaji Tanzania TPCF, shirika linalofanya kazi Tanzania bara katika maeneo ya haki za binadamu, utawala bora na ushiriki wa wananchi katika sera mbalimbali. Nimewaita hapa kwa ajili ya kujaribu kuwashirikisha mambo machache tuliyoyaona katika kufuatilia, katika jukumu letu la kufuatilia maendeleo ya uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na kura za maoni. Sisi Mtandao wa Wafugaji Tanzania tumepata kibali au tumepata bahati ya kupata kibali kutoka kwenye Wizara ya TAMISEMI ya kuweza kufuatilia, kutoa elimu, lakini pia kufuatilia mienendo ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Kibali chetu kimekava wilaya 7 ya Arusha, lakini kwa mkutano huu nitazungumzia wilaya ya Ngorongoro pekee. Sisi kama Mtandao wa Wafugaji Tanzania, masuala yetu makubwa ni kuona haki za watu zikitendeka, lakini zaidi watu wakishiriki katika uchaguzi kwa ajili ya kuweza kufikia haki zao. Tumefuatilia uchaguzi kuanzia kura za maoni, tuliona kwamba kuanzia uandikishwaji, tuliona kwamba watu wetu wafugaji hasa katika wilaya ya Ngorongoro wameongoza katika kujiandikisha. Walikuwa na miamko mizuri kabisa na uhamasishaji ulifanyika vizuri, sisi pamoja na wengine, ili watu wetu waweze kujiandikisha na kuweza kupiga kura. Sisi TPCF tumefuatilia na tumeona wananchi wamejiandikisha vizuri kabisa bila usumbufu wowote, lakini baadaye na kushiriki katika kura ya maoni. Tuliona vyama mbalimbali ikiwepo Chama cha Mapinduzi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia na chama cha ACT Wazalendo wakiwa katika mchakato wa kuweza kuteua wagombea wao. Lakini zoezi la kura ya maoni ilienda vizuri, tuliona makundi mbalimbali wakiwepo wanawake, vijana, watu wenye ulemavu, lakini pia na wazee, watu wote wakishiriki kwa nguvu zote na kwa pamoja na bila kuwa na hofu wa namna yoyote ile. Mpaka ilipofika jana tarehe 27, tulipata pia kufuatilia katika vituo mbalimbali katika tarafa ya Loliondo, Ngorongoro na tarafa ya Sale, na kuweza kujionea namna gani wananchi wamejitokeza na kuweza kushiriki uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo sisi kama taasisi tunaendelea kuisisitiza serikali yetu pamoja na vyama vyote vya upinzani pamoja na chama tawala na wananchi wote waendelee kutunza amani hata katika kipindi hiki cha kuelekea tena katika uchaguzi mkuu wa 2025. Tuipongeze nchi yetu kwa kuheshimu sheria na katiba na sheria mbalimbali za kimataifa na kikanda kwa kuendelea kuruhusu demokrasia pana ambayo inashirikisha makundi yote bila kubagua kwa sababu ya uchumi au kwa sababu ya namna yote ile ambayo mtu anaweza kuwa nayo. Kwa maana hiyo, sisi kama TPCF tunawapongeza Watanzania, tunaipongeza serikali yetu kwa kuendelea kwa mstari wa mbele katika kuruhusu demokrasia pana kwa ajili ya maendeleo ya watu wetu. Asanteni sana.